Hali gani mwanafamilia wa Chintu Pendwa, hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment bwana. Mambo yamekuwa mengi na hii ni baada ya Dogo Janja kuweza kumjibu Irene Uwoya kuhusiana na ile kitu ambayo amekuwa akisema kwamba yeye hajawahi kufunga ndoa na Dogo Janja. Sasa leo hii bwana Dogo Janja ameweza kujibu kiheshima zaidi, jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi. Sasa unaweza ukasikiliza kauli ya Dogo Janja kuhusiana na kile ambacho kilichoweza kutokea, lakini kitu ambacho alichoweza kukisisitiza Dogo Janja ni kwamba hahitaji tena masuala ya drama kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu yeye ni mtu mzima na ana familia kwa sasa. Nafikiri watu wengi tunaelewa ni kwamba sasa hivi Dogo Janja ni mtu ambaye yuko na familia yake, hataki lawama za hapa na pale kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea kwa sasa, na ameweza kuzungumza hivi akiwa na akili zake timamu, akikiri kwamba hahitaji kuweza kufanya hayo yote. Nafikiri unaweza kusikiliza juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu kila mtu alitamani sana kuweza kusikia hiki ambacho alichoweza kwenda kukisema Dogo Janja, kimeweza kuzua mjadala mkubwa juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa. Unaweza kusikiliza zaidi ya hiki ambacho alichoweza kukiongea, ni zaidi ya masikitiko makubwa kwa hiki ambacho alichoenda kukifanya.
Ni watu huwa ni kitu cha ku have fun, sio kitu cha ku take serious. Kwa hiyo ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya kusogeza siku.
Ukikutana na story inasema Irene Uwoya sijawahi kufunga ndoa na Janjaro, wewe huwa unaipokeaje na kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na ndoa yako na Irene Uwoya?
Unajua, kwanza cha kwanza nikwambie, maisha yanabadilika, maisha yana change. Sasa hivi kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvizungumzia tena. Zamani unajua tulikuwa tunaishi kama hatuna cha kupoteza, lakini sasa hivi tumeshakuwa na familia, unaelewa, tushakuwa na watoto, unaona bwana. Yaani kwangu mimi sidhani kama ni kitu ambacho naweza nikakizungumzia kwa sababu hakipo kwenye maisha yangu, na sasa hivi maisha yangu yalisha change.